Kocha wa Yanga Cedric Kaze amekubali kwamba wachezaji wake walicheza chini ya kiwango na kuweza kuwataja baadhi na kuweza kuorodhesha kwenye baadhi ya maeneo ambayo ameona kabisa kwamba kulikuwa kuna tatizo kubwa sana na lililopelekea timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi. Lakini pia Cedric Kaze amejibu kuhusiana na maswali mengi baadhi ya mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini anabadilisha badilisha baadhi ya wachezaji. Ameweza kuweza kulijibu swali hilo au ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na swali hilo ambalo linaulizwa sana kwenda kwa Cedric Kaze, na pia mengine mengi zaidi ambayo utaweza kuweza kuyasikia hapa kwenye taarifa hii. Karibu sana kama wewe ni mgeni na kwa mara ya kwanza kabisa umekutana na taarifa hii, nikukumbushe sasa, ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo nyingine nyingi zaidi, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi rasmi utakuwa ni mwanafamilia na taarifa hizi kila ambapo tutakuwa tumechapisha basi zitakuwa unakuwa wa kwanza wewe kabla ya mtu mwingine yote kuweza kufikiwa nazo. Wewe ndio unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa nazo. Big up kwa wale ambao ni wanafamilia, maanake ni kwamba tuko sambamba kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbali mbali. Mengi yatazungumzwa sasa hivi kuhusiana na matokeo ambayo Yanga wanayapata. Mengi yatatokea pengine katika wakati huu, na endapo itatokea tena mchezo utakaofuata Yanga wakashindwa kuweza kufanya vizuri, pengine wakapoteza au wakatoka tena sare, mambo yanaenda kuwa mabaya kama itatokea hivyo. Ila mimi nachokiamini na mashabiki pia ambacho wanapaswa kuweza kuamini kwamba mpira wa miguu ndivyo ulivyo na ndivyo ambavyo inakuwa siku zote. Wakati mwingine unaweza kujipa matumaini makubwa sana ya kuweza kushinda, lakini unamkutana na yeye mpinzani wako au opponent wako ambaye unacheza naye siku hiyo, na yeye anakuwa amejipanga kuweza kuondoka na matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hapo inabidi mbanane, yani kila mmoja anahitaji matokeo, na njia pekee ya kuweza kumpa kila mtu matokeo maanake ni kwamba kuweza kutoa sare. Yani wewe unabaki na alama moja na yeye anabaki na alama moja. Kwa hiyo kwenye zile tatu zinakuwa zimegawanywa hapo katikati, na tuliweza kushuhudia kila ambacho kiliweza kuweza kutokea katika mchezo wa Yanga dhidi yao na Kagera Sugar. Mchezo ulikuwa ni wa kuvutia licha ya kwamba matokeo tu ndiyo ambayo yalikuja kuweza kuharibu sherehe ya Yanga. Kama ni kitumbua basi kiliweza kuweza kuingia mchanga, kwa sababu wengi walikuwa na imani kwamba Yanga atashinda katika mchezo ule, kwamba kulikuwa na faida kubwa sana kwao, kwa sababu kwanza walikuwa wanautumia uwanja wa Mkapa, ni uwanja wao kama wa nyumbani. Kwa hiyo walikuwa na mashabiki tofauti na pengine wakienda kucheza mikoani, licha ya kwamba Yanga na Simba hata wakienda kucheza mikoani bado wanao mashabiki wa kutosha. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni tatizo kwa upande wa Yanga kwenye michezo hii miwili ambayo wameicheza. Sasa Cedric Kaze amezungumza na kuweka wazi kwamba nini tatizo au ni jambo gani ambalo limetokea na kina nani ambao anaona kwamba kwenye nafasi zilizopo katika kikosi kile au katika timu yake kuna hitaji kuweza kufanya mabadiliko, lakini pia namna ambavyo timu inacheza mfululizo, wamecheza mchezo Jumamosi, wamecheza tena Jumatano. Kwa hiyo anasema kuna baadhi ya wachezaji unakuta hawako vizuri kwa sababu ya timu inakuwa imecheza mfululizo kwenye siku kadhaa hivi imecheza, siku inayofuata tena ikawa imecheza. Cedric Kaze ni sio mzungumzaji mkubwa, ana maelezo kuhusiana na wachezaji wake na baadhi ya maeneo ambayo ameyataja na kusema kwamba maeneo hayo yalipwaya sana. Sasa akitaja eneo maana yake ni kwamba unajua ni nani ambaye anacheza eneo hilo. Kama ni wachezaji wa katikati, eneo la katikati, maana yake ni kwamba tunafahamu mtu kama Niyonzima yuko pale, yuko Faisal Salum Feitoto, yuko Mukoko Tonombe. Kaze.
Kwenye mchezo kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kugawa na kufunga. Hatukuanza vizuri kwenye kipindi cha kwanza, line za kwetu zilikuwa zina magap kubwa. First line of pressing ilikuwa haiko vizuri sana sana, wa striker wa kwetu walikuwa hawafanyi ile press ya kwanza, inaruhusu wachezaji timu ya Kagera kufika kwenye eneo letu kiurahisi. Wachezaji wa pembeni walikuwa hawafanyi kazi yao, inaruhusu Kagera kupiga cross mingi, kupata 1v1 mingi, kupata kona mingi. Tumeenda tukarekebisha kwenye kipindi cha pili, tunaenda kujipanga kwenye mechi ya kufuata. Tunajua kama ligi haitakuwa rahisi, na naamini kama tungali kwenye Kwenye mbio za ubingwa. Tukumbuke kama hii ni wiki ya mechi tatu. Tulicheza mechi Saturday, tunacheza mechi leo, tuna ingine mechi Saturday. Kunapaswa kwa rotation. Kuna mchezaji mwenye atacheza dakika 90. Na nikizani hata mu vitu vyenye mimi naona kama habiko kwenye sababu zenye hatukupata matokeo, kuna hata ile yenye naita kwenye Kifaransa naweza ita fraîcheur physique, yani watu wako fresh. Ndio naona kama mchezo ulikuwa unaenda taratibu sana sana kipindi cha kwanza. Hiyo tu ndio ilikuwa sababu ya kumpumzisha. Sio yeye tu, na wachezaji wengi hawakutoa kile chenye nilikuwa nahitaji juu. Ingekuwa tuna sabu kama saba, nawaza kama kipindi cha kwanza ningefanya sabu kama 4, lakini kwa hiyo napasha ku manage dakika 90, ndio maana nikafanya sabu mbili tu wakati wa kipindi cha kwanza. Gisi mechi imeendeka, kulikuwa kungali nafasi ya kushinda hii mechi. Tumekosa goli kama 2-3 kwenye kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tumekosa zingine kama hizo. Naweza sema kama ni lack of confidence, na bahati mbaya ni vitu vyenye vinatokea kwenye mchezo. Watu wala timu inaweza kupitia wakati mgumu, lakini kitu kikubwa ni kuangalia mbele, ni kujua kama ligi ingali ndefu, ingali mbichi, na tunapaswa kuangalia kile chenye hakiendeki sawa, kama jinsi tunakosa magoli mengi, na hicho ni kitu cha kuangalia, lakini sina explanation ya kusema kama hiki ndio sababu, lakini naweza sema ni ile yenye nimesema, first line ya kwetu ilikuwa haifanyi pressing nzuri, ndio maana mkutana katika kipindi cha kwanza Kagera ilikuwa inafika kwenye eneo letu kiurahisi sana, na ndio maana kipindi cha pili tumetia kama mtu kama Ditram mwenye na yeye tunajua kama ni mchezaji mwenye ana bidii wakati wa kufanya pressing.
Ni bosi wa bench la ufundi la Yanga, na mzungumzia Cedric Kaze, na umesikia kile alichokizungumza juu ya wachezaji wake, lakini pia juu ya chama la wananchi kwa ujumla na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata. Mchezo ulikuwa mgumu kwao, lakini naweza kusema kwamba mchezo ulikuwa mrahisi sana kwao, lakini mchezo unaonekana kwamba haukuwa mzuri zaidi, hasa kwa mashabiki ambao wao mara zote bwana wanatamani matokeo ya ushindi tu, yani hawataki kusikia kuhusiana na kitu kingine, lakini ukweli ni kwamba vitu kama hivi lazima viwepo, au lazima ukubali kwamba leo bwana mambo yaliniendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo pamoja na mapambano yote nimeishia kuweza kupata sare ya 3-3 na kuweza kuondoka na alama angalau hiyo moja kutokupoteza kabisa kuliko kutokupoteza kabisa. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba. Bado anazungumzia pia kuhusiana na marefa ambao wamechezesha mchezo uliopita, lakini pia anasema kwamba ushauri tu kocha akae chini na angalie wapi amefeli ili atengeneze mechi ijayo, asifanye kosa tena kama mechi ya iliyopita na Kagera. Na anasema pia waandishi angalieni na kuzungumza penalty ambazo alinyimwa Yanga. Je, kuna nini kati ya marefa na Yanga? Viongozi wa Yanga pia anasema viongozi wa Yanga pia fuatilieni hili linakuwaje. Ndivyo ambavyo ameandika. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, nikukumbushe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.